But the government, each and every passing day, is removing away the rights and the privileges that Kenyans have been enjoying. For example, Edu Afya, the medical cover for high school children, it has been removed. Now, when a child gets injured in school or gets sick in school, if you are a parent that you don't have money, that cover has been removed. I'm asking my dear president, why should you allow some private entities to take over National Social Health Insurance Fund? National Social Health Insurance Fund has been taken over by private entities who wants to make money on the dying Kenyans. How do you remove Edu Afya? And you are comfortably sitting because you earn a lot of money, you go to high hospitals, you don't care about the common mwananchi who are suffering. We are asking this government, I'm asking the CS for Health to immediately return Edu Afya for our high school children. Another thing that has been removed in the advent of the new National Social Health Insurance Fund is comprehensive medical cover for civil servants. Today, civil servants who are in India, who are aware being treated, they are now coming and telling their people to contribute because they have no money. Comprehensive civil servant medical scheme has been removed. How can you talk about universal health coverage when those who are contributing that money, you are frustrating them? They cannot access those services. We are asking this government, we are asking the CS for Health to move with speed and restore the rights that Kenyan people have been getting in the earlier medical scheme. What is supposed to happen is that you are supposed to enhance, you are not supposed to lower, to degrade the existing cover for Kenyans. So as trade unionism, we are going to protect the right that is guaranteed to every Kenyan worker in this country to demonstrate peacefully, unarmed, and to present petitions to a government authority. That is exactly what those doctors were doing and is properly covered in the Constitution of Kenya, Article 37. And therefore, I want to tell the President and the Inspector General of Police to immediately ensure that the police officer who attempted to assassinate Dr. Atellah is arraigned, is disciplined, and is taken to court and is fired from the service. If that does not happen, as the nurses of this country, we are going to join the doctors in protecting the rights of the Kenyan workers. We will not allow any government operatives to think that we are protecting our government. There is no government any police officer is trying to protect. This is our government. We put this government in place on belief that it is going to respect the workers and make the workers the center of this governance. But what is happening now is worse than what used to happen before. The issue of internship was a thorn in the flesh. Everyone remembers that every year we used to demonstrate, to go to Afya House, cause a lot of problems for our interns to be posted. But when President Uhurukenyatta took over government, together with the current president, we sat down and agreed that the issue of demonstrating and fighting each and every time we are going on, or we want our interns to be posted, should be stopped. And we worked on a budget. Every year there was money that was set aside for the doctors and for the nurses to do the internship. Now with the current government, it appears it has an intention to actually remove internship for doctors and for nurses. We are not going to allow that. This is a government that must respect the rule of law. It must believe that health workers must be properly trained for them to deliver universal health coverage. We will protect our rights. We are not going to allow this country to go back to dark eras. Eras where demonstrators were beaten, they were brutalized, they were killed. We will not allow that to happen in our country. I therefore want to urge the president, who is a very good friend of mine, to ensure that the Inspector General of Police takes action against that police officer who attempted to murder doctor, who attempted to assassinate Dr. Davji Atellah. Lakini ukiangalia zile pesa ambazo ziko Kenya hii, mtu asidanganye mwingine atakuna pesa. Pesa zinatumika vibaya hapa Kenya, ufisadi umekuwa mkubwa kabisa. Mabilioni ya pesa yanatumika vibaya. Na pesa chache za kupeleka madaktari na wauguzi na clinical officers na wengine kwenda kufanya mambo ya masomo, anasema hakuna. Kwa hivyo sisi shida kubwa ni wizara ya fedha, sio wizara ya afya. Sababu wizara ya afya tulifanya mkutano na wakatuambia pesa haijaingia na hawa hawana pesa, pesa inatoka wizara ya fedha. Na kwa mambo ambayo waziri wa afya hajazungumzia, mimi bado nashangaa sana, kwa sababu waziri wa afya tulipokuwa huko, yeye mwenyewe alisema kwamba ako tayari kuandamana na sisi mpaka wizara ya afya kwenda kuuliza pesa. Imekuwaje yeye ndiye anawaita wale askari na kuwapa directives kwamba wampike na kumuumiza kiongozi wa KMPDU. Hilo jambo tunamwambia kwamba atoke kama waziri na aseme tujue yeye ana msimamo gani. Yeye ndiye aliita hawa akawapa amri, sababu police officers wakishatumwa mahali wanakuwa chini ya ule kiongozi amewapeleka huko na ule amewaita. Kwa hivyo sisi tunataka waziri wa afya ambaye ni Nakhumicha ujitokelezee leo hii uambie dunia msimamo wako ni upi kwa haya madhara ambayo Daktari Atellah alipata. Lazima haki za wafanyakazi zilindwe, na sisi wafanyakazi tutakuwa mstari wa mbele kulinda haki zetu. Hatutakubali mtu yeyote yule kufikiria kwamba akiendea madaktari wengine watanyamaza. Atafikiri kwamba akiendea civil society tutanyamaza. Anafikiri kwamba akiendea wahudumu wa afya tutanyamaza. Akiendea walimu tutanyamaza. Hatutanyamaza kamwe. Tutashirikiana kama wafanyakazi, na huu ndio wakati ambao ninaomba wafanyakazi wote kote nchini tuungane, tuwe kitu kimoja, tutetee haki zetu. Mambo ya wahudumu wa afya, wauguzi pamoja na madaktari kwenda katika internship, mafunzo, wale ambao wanaenda mwaka mmoja baada ya kumaliza shule, ilikuwa na matatizo hapo mbeleni, na tukakaa chini na serikali iliyokuwa ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, tukakubaliana kwamba tuweke ndani ya bajeti pesa ambazo tutapeleka wahudumu wa madaktari na wauguzi kwenda internship kwa miaka 10 sasa, 10 na 10, 11. Ile miaka 10 yote ambayo Uhuru Kenyatta alikuwa rais wa Kenya, hayo mambo ya maandamano na madaktari na wauguzi kukosa kupelekwa kwa kufanya internship baada ya kumaliza masomo yao yalikuwa yamemalizwa. Sasa hivi yamerudi katika serikali hii. Mimi nataka kuambia rais kwamba huwezi kuwa na universal health coverage kama hao wahudumu wa afya wameanza kudhulumiwa. Kwa hivyo sisi kama wauguzi tunasema tutajiunga na madaktari ikiwa kama hatua kali haitachukuliwa dhidi ya huyo askari ambaye alitaka kumuua Daktari Davji Atellah. Hiyo si jambo ambalo tunachukulia kwa urahisi. Ni jambo mbaya sana kujaribu kumuua kiongozi wa wafanyakazi. Wakiua huyo na wafaulu, sisi wote tutauawa. Kwa hivyo kwa kauli moja tuko tayari tufe sisi wote kama viongozi wa wafanyakazi wakati mmoja. Hakuna yule atajificha angojee wengine wauawe ati atokelezee. Tutaondoka, tutauawa sisi wote ikiwa hiyo ndio madhumuni ya serikali hii. Lakini mimi najua rais akiwa rafiki yangu hawezi kubali vitu kama hivyo kwa hii serikali. Kwa hivyo huyu askari tunataka tusikie ameshikwa, amewekwa ndani na hatua kali imechukuliwa na ameondolewa kama mfanyakazi wa umma.